Wakuwepo leo wapo, ujue kuna neema ya Mungu ambayo inatufanya tuongezeke. Amen. Ezra sura ile ya 8 mstari wa 21. Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Ezra ile sura ya 8 mstari wa 21, maandiko matakatifu yanasema hivi: ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Ndipo nikawatenga watu 12 wa wakuu wa makuhani, nao ni Shebia na Hashabia, na watu 10 wa ndugu zao pamoja nao. Nami nikawapimia kwa mizani zile fedha na dhahabu na vile vyombo, matoleo kwa ajili ya nyumba ya Mungu wetu, ambayo mfalme na washauri wake na wakuu wake wa Israeli wote waliokuwapo walikuwa wameyatoa. Nami nikawapimia mikononi mwao talanta za fedha 600. Ni kwenye hekalu, sio kwenye shughuli zao binafsi, kwenye kazi ya Mungu. Njia ya kwenda wanaijua, lakini changamoto walioipata ni kwamba njia za kwenda Yerusalemu walikokuwa wanakwenda ziko njia mbalimbali, na kwa bahati mbaya kuna njia nyingine wanajua kabisa kuna maadui. Leo tunataka njia yetu iwe rahisi. Tunataka Mungu atubadilishie mwelekeo wa maisha. Tunataka Mungu atuonyeshe njia ambayo tutaifuata ambayo itakuwa iko salama, kwa sababu kila mahala penye njia yenye hatari ujue kuna njia ya Mungu ambayo iko salama. Kila mahali unapoona kuna njia yenye hatari nyingi, kuna njia ya Mungu pia iliyo salama. Inawezekana kabisa njia yako imekuwa ngumu kwa sababu unapingana na Mungu. Kwa sababu kuna watu kwenye Biblia ambao walishawahi kuchukua maamuzi kwenda sehemu ambako Mungu anapingana nao na hawakufika. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu unapoiona njia yako imekuwa ngumu sana, ni lazima uangalie mambo mawili. Jambo la kwanza, inawezekana waviziao njiani wanaifunga njia yako usiende. Lakini kuna uwezekano mkubwa wa mtu wa Mungu ukafungiwa njia na Mungu. Mungu kabisa akafunga njia akasema hauendi huko unakotaka kwenda. Ingawa unataka sana kwenda, ingawa unaona faida kubwa endapo utaenda, lakini Mungu akasema no, usiende. Mpaka yeye mwenyewe akaingia yeye mwenyewe kazini kukuzuia usiende. Ninalo neno la Mungu jioni ya leo ya kwamba kuna njia kama Mungu akizifunga ni kwa sababu anakupenda sana. Kuna watu ambao Mungu amewazuia wasije kwenye maisha yako kwa sababu anakupenda sana, anajua ya kwamba kule watakapokufikisha hakuna future, haipo. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviondoa kwenye maisha yako, kila ukijaribu kuvirudisha vinaondoka, kwa sababu Mungu anakupenda sana, hataki upotee. Ni jambo gumu kumwambia mtu wa Mungu, kwa sababu sisi watu wa Mungu tunamwamini Mungu.
Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo yamebomolewa na Mungu, bado namwamini Mungu ayajenge. Hatajenga, hatajenga, hatajenga. Haleluya. Leo ni kama vile ninageuka kuwa nabii wa mambo mabaya. Sikutabiri mabaya, lakini nataka nikwambie kile ambacho nakisikia kutoka mbinguni, ya kwamba unaweza ukaomba jambo mwaka mzima, kama sio mapenzi ya Mungu hatabadilisha. Nilishawahi kukwambia na leo narudia tena, maombi ya watu wa Mungu hayambadilishi Mungu. Maombi yanatubadilisha kwanza sisi, na maombi yanaturudisha sisi sana sana kwenye mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana Yesu alipowafundisha wanafunzi wake kuomba, aliwaambia cha kwanza, ombeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Wamtukuze Mungu. Lakini cha pili wamwambie mapenzi yako yafanyike duniani kama vile mbinguni. What does this imply? There is nothing you will be able to do on earth if it is not planned in heaven. Ya kwamba kuna vitu ambavyo unavitaka sana, umeomba sana, umeomba sana, umelia sana. Ni wakati wa kuinuka pale, usonge mbele, uangalie mapenzi ya Mungu ni nini. Kwa maana kuna uwezekano ukaenda kwenye njia ambayo Mungu haruhusu uende kwenye hiyo njia. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Hesabu. Leo nataka niongee na wewe maneno machache sana, alafu tupate muda wa kuomba. Tumemwona Ezra anajua njia ya kwenda Yerusalemu, na ni mapenzi ya Mungu aende Yerusalemu, na amebeba vitu vya thamani vya Mungu kupeleka Yerusalemu, lakini anasema tukae chini tuombe. Tunaomba nini? Tunaomba kuyajua mapenzi ya Mungu. Tunaomba kuijua njia ya Mungu. Njia ya Mungu kwa ajili yangu mimi, njia ya Mungu kwa ajili ya watoto wetu, njia ya Mungu kwa ajili ya mali. Tunagundua ya kwamba kuna njia ya Mungu kwenye kila jambo kwenye maisha. Leo ni siku ya kuomba kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa ajili ya watoto. Kumbe hata mali ulionayo inaweza ikaharibika kama usipomuomba Mungu kwa ajili ya mali. Watu wa Mungu, huwa mara nyingi tukifanikiwa kwenye baadhi ya mambo maishani huwa tunajisahau. Ndio maana mtu mmoja akasema, ukitaka kumuua mtu wa Mungu kiroho, mpe kila kitu. Gari nzuri, nyumba nzuri, kama ni mama, mwanaume mzuri anayembembeleza, hata kama haendi kanisani, hangaiki kumwombea. Cha msingi tu mwanaume anamuendesha na gari yake, anamdrop kanisani, anamwacha, mwanaume anaenda zake ba. Unasikia mama umeokoka kabisa, unasema mimi mume wangu hanizuii kuja kanisani, by the way ananileta yeye mwenyewe. Huoni kama hilo ni tatizo? Lakini leo Biblia inatufundisha ya kwamba ukiwa unaomba njia ya Mungu iliyonyooka kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya mume, kwa ajili ya mke, mpaka kwa ajili ya mali ulionayo. Lakini kuna wakati unafika mahali kuna vitu unavitaka sana mpaka Mungu anaingilia kati kuvizuia, kukuzuia usiende kwenye hiyo njia. Na bado nasisitiza. Hesabu sura ya 22. Watu wengi tunamjua Balaam kama Balaam mchawi. Balaam yule mchawi wa Beori tunamjua. Lakini leo Mungu anataka amtumie kukufundisha. Kwa sababu kila kitu unachokiona duniani ni mtumishi wa Mungu. Na kila andiko lililoandikwa linafaa kwa maarifa. Bali Hesabu ile sura ya 22 mstari wa 21. Balaam akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Wai wakuu wa Moabu? Wana wa Israeli walikuwa wanasafiri kutoka Kutoka nchi ya utumwa, nchi ya Misri. Wakawa wamepita kwenye mataifa mbalimbali. Mataifa mengine wakawa wameruhusu wapite, lakini walipofika kwenye baadhi ya nchi wakawa wanazuiwa wasipite. Wakafika sehemu kuna nchi inaitwa Moabu, na mfalme wa ile nchi anaitwa Balak. Balak alivyowaona wana wa Israeli walipokuwa wengi, akaogopa, akasema hao watu hata kama nikiinuka kupigana nao sitawaweza, kwa sababu alikuwa amesikia pia habari zao jinsi walivyowatenda watu wengine njiani. Kwa hiyo akawa amewaogopa. Akawaza namna nzuri ya kuwatenda hao watu ni kuwaitia mchawi aje awalaani. Akiisha kuwalaani watakuwa dhaifu, mimi mfalme wa Moabu nitainuka nipigane nao. Kwa hiyo wakati ule kwenye nchi ya Moabu alikuwa mtu anaitwa Balaam ambaye ndio mchawi. Yaani ukiwaza mchawi konki wakati huo ni Balaam. Alikuwa akikulaani unalaanika. Na ni mchawi ambaye akisema pia mwanangu uinuke, unainuka. Kwa watu walikuwa wanajua ya kwamba eti Balaam akikulaani unalaaniwa na akikubariki unabarikiwa. Lakini mchawi yule Balaam mchawi, Balaam mwana wa Beori, yule mchawi anajulikana kabisa ni mchawi. Kwa hiyo Balak akatuma watu waende wakamwite Balaam ili aje alaani wana wa Israeli. Kwa hiyo ninachokusomea sasa ni kitendo ambacho kimetokea. Balaam kajiwa na watu waliotumwa na Balak kuja kumuita aende akawalaani watu wa Mungu. Ukisoma mstari wa 20 utagundua ya kwamba huyu Balaam na yeye anakaa anasema, subirini kwanza niwasiliane na Mungu. Hata wachawi wanaweza wakatumika na Mungu kwa maelekezo maalum. Lakini mtu yeyote kama ukifanya jambo kinyume na mapenzi ya Mungu, hata kama unawaza hiyo njia itakupa faida, Mungu ana uwezo wa kukupinga. Lutu kijana akawaza hapa ujanja ni kupata. Alivyoinua macho yake akaliona bonde limejaa majani, akaiona njia nzuri inapendeza. Akamwambia mzee Abrahamu, mimi ninachagua kwenda njia hii hapa. Njia aliyoichagua wakati huo haionekani kama kule ndani kuna ubaya, lakini kwa mwanzoni tuko kuangalia, Biblia inasema bonde hilo lilikuwa kama bustani ya Mungu, ya kwamba kila kitu kinaonekana kiko vizuri kabisa, ya kwamba kama ukichagua kwa macho yako ya nyama, kila jambo unaloliona mle ndani unaona tu faida utakazozipata. Jioni ya leo nataka nikwambie ya kwamba kwenye kila njia unayoiona ni nzuri sana, uichunguze mle ndani kuna hasara zake. Kwa mtu wa Mungu, kila jambo unalolichagua kwa kuufuata mwili, mle ndani litakuwa na madhara. Lazima kuna madhara yake. Na kwenye kila jambo unalolichagua kwa sababu linapendeza macho, kuna gharama ya kulipa mle ndani. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Mwanzo, mama yetu Eva alivyoliona tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Biblia inasema alipolitazama akaliona linafaa kwa chakula, linatamanika kwa kuangalia kwa macho, na linafaa kwa maarifa. Ile tamaa ya kibinadamu ya kimwili ikamwingia ale hilo tunda, akiwa anawaza ya kwamba kwenye mwili nitapata hekima, nitapata maarifa. Na mwili kwa sababu una kiburi, anawaza kimwili nitakuwa kama Mungu. Lakini mwisho wa siku, kila jambo ambalo Mungu amelikataza, hata kama leo linaonekana zuri kiasi gani, hata kama linaonekana linafurahisha kiasi gani, lina madhara yake mle ndani. Na ni bahati mbaya, Wana wa Mungu hatupendi kuambiwa haya mambo, lakini mimi nimetumwa leo nikwambie ya kwamba inawezekana leo uko hapa ulipo kwa sababu ya maamuzi uliyoyafanya, kwa sababu ya watu uliofuatana nao, kwa sababu ya njia ulioamua kuifuata. Na pengine leo tushakuwa watu wazima, tunalipia madhara ya maamuzi yetu ya ujanani. Lakini wewe uliye kijana mwenye umri wako kama wa Lutu leo, ninakushauri chagua njia yako kwa umakini. Chagua njia yako kwa umakini. Unapowaona watu wazima wanakuambia usiende huko, ni kwa sababu wanajua ya kwamba njia hiyo ukiiendea ina madhara. Tuendelee tena kusoma kidogo kwenye huo mstari. Abraham akakaa katika nchi, mstari wa 11. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Mstari wa 12, Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde. Akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini hebu sikiliza maandiko haya. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Kwa hiyo anachokifanya Lutu hapa, yeye anaangalia tu kimwili ya kwamba bonde hilo ni zuri, lina majani, akienda kule atastawi, kama ni fedha atapata, kama ni kondoo zitaongezeka, ng'ombe zake zitastawi. Lakini kwa upande mwingine wa kiroho hakupata nafasi ya kuangalia kule anakokwenda critically, apate nafasi ya kumwomba Mungu angalau amuonyeshe ya kwamba kwenye hiyo njia unayoiendea utakutana kule na wenye dhambi. Ndio maana jioni ya leo, kabla hujachagua njia yako, muombe Mungu. Kwa maana kwenye kila jambo unaloliona, kila jambo linaloonekana kwa macho leo lina upande wake wa kiroho ambao kwa bahati mbaya huwezi kuona kwa macho ya nyama. Haijalishi linaonekana zuri kiasi gani, mwisho wa siku kitakachoamua ya kwamba jambo hilo linafaa au halifai ni ile sehemu isiyoonekana. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu usioonekana ni dhahiri kuliko ulimwengu unaoonekana. Kila jambo unaloliona liko mwilini lina upande wake wa kiroho. Kwa kama mtu wa Mungu ukitaka kufanya maamuzi, sit down, muombe Mungu. Ninajifunza kwa mzee Abrahamu. Abrahamu akakaa pale pale walipoachania, hakuchukua hatua, hakuanza kukimbia na yeye aendelee mbele, kwa sababu sehemu nzuri imeshachukuliwa na kijana wake, ishachukuliwa na mtu ambaye alitaka kumsaidia. Kama ni leo ingekuwa kijana amemsaliti mzee Abrahamu, amemsaliti. Tulikubaliana twende pamoja, lakini tumefika mahali umenisaliti, basi tuachane tu kwa amani. Wewe nenda njia yako, kwa sababu una njia yako na mimi nina njia yangu ambayo itanifikisha ninakokwenda. Ninataka mtu mmoja uelewe ya kwamba wito wa Mungu ulionao kwenye maisha yako haufanani na wito wa Mungu kwenye maisha ya watu unaofuatana nao. Kuna mtu mwingine una wito wa Mungu, ndiyo maana hata kama ukikosea bado Mungu atakuvuta tu uende kwenye uwepo wake. Kwa nini? Kwa sababu kuna kawito ka Mungu kako kwenye maisha yako. Wala ambao wanakuvutavuta na kukupoteza na kukuonyesha kwenye njia mbalimbali hawana wito wa Mungu, hawana jambo lolote na Mungu. Wao wamewekwa njiani kama waviziao.
Mtu akija kwenye maisha yako anaweza akaletwa na Mungu au akaletwa na shetani, wawili tu. Kwa sababu kila jambo linalotokea kwenye maisha yako linatokana na ulimwengu wa roho, wa kishetani au wa kimungu. Haleluya. Mstari wa 14, tushapata taarifa ya kwamba kule alikokwenda Lutu amekwenda kwa watu waovu. Na kama unaishi na watu wenye dhambi na umeamua kuifuata njia yao, ni lazima madhara yako utayaona baada ya muda sio mrefu. Mstari wa 14, Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu. Kwa hiyo kumbe kuna vitu havijatokea kwenye maisha yako kwa sababu kuna kamtu unaambatana nako kanazuia baraka zako. Kuna maombi umeyaomba, umeomba, umeomba, umeomba kwa sababu ya kamtu. Kamtu tunaitaga kadudu mtu kamekung'ang'ania. Na ukiambiwa uachane nako ujui ya kwamba utaachana nako vipi, kwa sababu kamekung'ang'ania. Kwa hiyo hakuna kinachoendelea kwenye maisha. Ukiomba, unaomba, unaona kama vile unapiga tu kelele. Hakuna. Kuna vidudu mtu kwenye maisha vimekung'ang'ania. Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu, lakini Bwana amesema alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Kwa hiyo Mungu anaongea baada ya mtu kuacha baadhi ya vitu. Jioni ya leo kuna vitu ambavyo lazima uviache. Kuna watu ni lazima watoke kwenye maisha yako. Na mtu umemshikilia moyoni hapo, kama sio fulani biashara yangu isingeharibika. Leo hii unayo nyingine, jenga hiki ulicho nacho leo. Yule achana naye, mwache, mwache, mwachie aende. Kuna kitu unakifuatilia, unawaza hicho kitu ni kizuri, sio kizuri. Mle ndani kuna dhambi, ipo dhambi mle ndani, ipo dhambi, ipo. Kaona bustani, majani yamejaa kama bustani ya Mungu, akasema hapa ndio pakwenda. Pana, imo dhambi ndani mle, achana nayo, achana nacho, achana naye. Wale ambao tulifanya maamuzi zamani yakatupeleka pale kama mzee Abrahamu, kuna haja ya kumwomba Mungu ya kwamba leo ninaomba niachie hivi viondoke ili mimi nibaki salama, uanze kuongea na mimi. Lakini wale ambao bado hamjafanya maamuzi, bado mnachagua, muombe Mungu akuonyeshe njia sahihi, sababu hautafika popote. Utapanda juu, utarudi tena chini. Utaenda juu, utarudi tena chini. Utaenda mbele, utarudi tena nyuma. Sababu kila uchaguzi unaofanya kwenye maisha una consequences zake. Hallelujah. Kila njia unayoifuata itakuongoza mahala fulani. Kila njia unayoifuata itakupeleka mahali. Nyingine itakupeleka kwenye bonde la Sodoma na Gomora. Ukibaki umetulia ukataka kuisikiliza sauti ya Mungu, njia atakazokuonyesha Mungu hazina mipaka. Kuna njia ambayo Mungu anakuandalia, unaweza ukaenda magharibi, ukaenda mashariki, ukaenda kaskazini, ukaenda kusini, wewe mwenyewe unavyotaka, lakini mpaka uisikie sauti ya Mungu. Ila hii ya kwako ya kwenye bonde la Yordani ni njia moja na haina sehemu ya kutokea. Ni njia moja inaelekeza kwenye uangamivu. Ni njia moja itakayokupeleka huko, hautakuwa na nafasi ya kurudi. By the way, utakapokuja kurudi utakuta Abrahamu anatawala magharibi, anatawala mashariki, anatawala kusini, anatawala kaskazini. Inabidi wewe utafute njia yako ya kutokea. Hebu fumba macho yako na umwambie Mungu. Sema, Baba Mungu. Sema kwa sauti, Baba Mungu, katika jina la Yesu, jioni ya leo nimekuja kwako kwa sababu ninataka njia iliyonyooka kutoka kwako. Ninataka leo unene nami kama vile ulivyonena na Abrahamu. Ninaomba Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unipe neema ya kuacha, unipe neema ya kuachana na njia isiyo sahihi. Ninaomba kwa jina la Yesu, njia zilizofungwa kwa sababu wewe ulituma malaika wako, leo ninatubu kwa sababu ya kulazimisha kuiendea njia hiyo. Ninaomba, ninaomba kwa jina la Yesu, unifungulie njia iliyonyooka isiyokuwa na waviziaji njiani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila makosa niliyoyafanya na maamuzi niliyoyafanya yakaifunga njia yangu, leo ninatubu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba utakaso kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba uyafungue macho yangu ili niione na kuifuata njia iliyonyooka isiyokuwa na waviziaji njiani, kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya huduma yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila maadui waliosimama kwenye njia yangu leo ninawashinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza kushindana na maadui zako wa njiani ambao walisababisha ufuate njia ambayo hata wewe mwenyewe hukuitaka. Kwa maana ninajua kuna watu wengine leo uko hapa, njia uliyoifuata sio njia uliyokuwa unaitaka, sio njia uliyotamani kuifuata, sio njia uliyokuwa umeandaliwa na Bwana, lakini kwa sababu ya maadui wa njiani waliokuvizia, wakakubadilishia njia, wakakulazimisha uifuate njia usiyoipenda. Hata wewe mwenyewe unajua ndani ya moyo wako ya kwamba njia unayoiendea sio njia unayoitaka, lakini umekamatwa na maadui, wameielekeza njia yako, wameigeuza njia yako.
Aliyezuia njia zako, ondosha yote. Etekeperekata endokozikapa endemakapa atoshata arakapa indokopo indakapa indakapa indokoporama shandokopa ikamandekepe ende kaparama zakatiri kapa endo shaka parama ikamando kaparama ikamanda kapa endo shika parama. Aliyeshikilia njia, aliyeshikilia njia ya wito, aliyeshikilia njia ya huduma, aliyeshikilia njia ya uzao, aliyeshikilia njia ya kibali, aliyeshikilia njia ya huduma, kwa jina la Yesu, achia shatokopo, achia shatekepereta letoshaka letoshakapa lendikapa lendushakapa lendrukapa lendrushakapa lendrukapa lendushakapa Endo shakata, etokoshapa, ende saka, endo shapa, ende kepera, etokoshapa, ende kapa, endo shakapa. Kwa maana imeandikwa, jeshi lijapojipanga moyo wangu hautaogopa. Kwa jina la Yesu, jeshi lijapojipanga moyo wangu hautaogopa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Shatokopa, shandakapa, shendekapa, shandokopa, shandakapa, shandosikapa, etoshapa, etoshapa, endakapa, shambulia, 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 shatakapa, shandokapa, shendekapa, shandokopa, shatokopa, shandakapa, shendekapa, shandokosikapa, shendekapa, etoshapa, etoshapa, etekapa, endoshapa, etokosapa, endemakapa, shatakapa. Na shambulia kwa jina la Yesu, na shambulia, shatakapa, shandokopa, shandakapa, shatokopa, shandokopa, ikamandekapa, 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 ikamandapa, ikamandekapa, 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 ikamandosakapa, shatakapa, endokapa, endosikapa, endosikapa, na shambulia, na shambulia, etokapa, endemakapa, yendokapa, yendukapa, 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 yendokapa, yendushakapa, yendemakapa, yendushakapa, yendoshakapa, yatosha, etekepenama, etokopa, endemakapa, etoshapa. Kwa maana imeandikwa, watakusanyana kwa njia moja, lakini Bwana atasambaratisha kwa njia saba, kwa njia saba, kwa njia saba. Samba, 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 shakapanama.
Hebu mwambie Mungu, naomba Bwana unionyeshe njia nitakayoiendea, njia kwa ajili yangu, njia kwa ajili ya watoto wangu, njia kwa ajili ya mali yangu, njia kwa ajili ya ndugu zangu. The direction for my ministry. Njia kwa ajili ya huduma yangu rando rabasandara, njia kwa ajili ya biashara yangu rando rabasandara, njia kwa ajili ya ndoa yangu rando rabasandara, njia kwa ajili ya watoto wangu rando rabasotere, njia kwa ajili ya maisha yangu Bwana. Nimejitenga Bwana, nimejitenga na uovu, nimejitenga na waovu, nimejitenga nao, nimejitenga na makosa yao, nimejitenga na makosa yangu, nimejitenga rando rakatayama indororobo. Nionyeshe sasa Bwana, nionyeshe njia nitakayoiendea Bwana. Ikarabasondorobo shatalaba, nionyeshe maeneo yangu ya umiliki. Ikarata ya mosandorobo iriapata ya bashandarabarendere endedebo shakalabarandara. Wenda niende mashariki au magharibi, niende kusini au kaskazini, kama vile ulivyonena na Abrahamu rakotayama endorobo shakalalabarendere. Nimeinua macho yangu, naomba Bwana yatie nuru macho yangu ili niweze kuona, niweze kuona kaskazini, niweze kuona mashariki, nione magharibi, nione yale ulioniandalia, nione njia ulioniwekea. Ikarata ya pato ya masandere indarabashakalabarendere, njia Isiyokuwa na waviziaji, njia isiyokuwa na hatari, njia isiyokuwa na wakunishusha chini tena, njia isiyokuwa na waharibifu, ikarapata ya masandododo, njia iliyonyoka ya kukutumikia wewe, ikarapata ramashandododo, eriakata ya masandododo, indededebo shakalarabarendedede, iriapata ya masandorobo shakalaraba, iriabosandorabashanda yama, ikalakata yama, itelebosekepa, ikarapando ikamasika yata, ikarapata ya masondorobo shata, ikalekota ya masondorobo, indorakata ya masondorobo shata, ikalapata ya pati ya mosekeka, ikarata ya masandororo, indedebo shakalarabarandororo, njia itakayonifikisha salama, itakayonifikisha kwenye utajiri salama, itakayonifikisha kwenye amani ya ndoa yangu salama, itakayonifikisha kwenye huduma yangu salama, itakayonifikisha kwenye hatima yangu salama. Yapata ya masondorobo, indarabashakalaba, njia itakayonipelekea kuwa na afya, njia itakayonipelekea kuwa na amani, njia itakayonipelekea kuwa na furaha. Ikarapota ya masondorobo, yapata ya mashatalalabarendere, njia itakayonipelekea kukutumikia wewe kwa amani, njia itakayonipelekea kukutumikia kwa furaha, njia itakayonipelekea kukutumikia kwa mafanikio. Ikarapoto ya masondorobo shaka njia itakayoweka kicheko kwenye kinywa changu tena, njia itakayoleta furaha kwenye moyo wangu tena. Ikarapata ya masondorobo, iyapata ya masandalala, iyakata ya masondorobo shata, njia itakayoondoa maumivu yangu ya moyo. Iyapota ya masondorobo shata, ikarapata ya masondorobo, ikarata ikata ya mose, ikapata ya posekelebo, iyapashandorakata ya ma indedebo satarabashandalala, indedebo shakalalabarendede, indedebo shatalalabarendede, njia itakayonikwepesha na wale waharibifu wa maisha. Ikarapata ya masondedede, iyapata ya masendedebo shakalala, eyamosendedede, njia itakayonipelekea mimi kukutumikia tena. Ikarapota ya masondoro, eyapashandalalabarendede, indedebo shakalalabarendede, indarabashakalala, indedebo sandalala, njia itakayonitoa kwenye vifungo kama vile ikandando de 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 inde de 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 indorokotayama ikatalabashandodobo, kama vile Petro alivyoongozwa katika njia ya kutoka gerezani, akapita lango la kwanza, akapita lango la pili, akapita lango la chuma, na milango ikamfungukia mwenyewe. Ikarabasandoroboshaka ekarapatayamasandarara edereboshakalalabarendere, njia ambayo malango yatanifungukia. Ikarata ya masandorobo, iriapata ya masandarabashetere, iriokota ya masandarara, njia inayokupendeza kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya wanaume wa nyumba hii, kwa ajili ya watoto wa nyumba hii, kwa ajili ya vijana wa nyumba hii. Ikarabo santarabashanda, eriapata ya masantarabo, iriakachaka yapata ya ma, iriakoshendere katayalele, iriabosekelelebo, iriamoshandarabarindara. Najitenga, najitenga na Lutu, najitenga, najitenga na waovu, najitenga kwa jina la Yesu, najitenga na watu wa binafsi, najitenga kwa jina la Yesu, najitenga na wale wanaonitakia mabaya, najitenga nao, najitenga nao, najitenga nao kwa namna ya rohoni, najitenga nao. Ikarapata ya masandedede, iryapata ya masandedede, najitenga na watu wa binafsi kwenye maisha yangu, najitenga na watu wenye tamaa kwenye maisha yangu, najitenga nao. Ikarabatondarabashaka, wale wote wanaotaka kuyatumia maisha yangu lakini njiani wakanikosesha, leo najitenga nao, najitenga nao kwa jina la Yesu. Ikarapata ya masanderokota, ikata yakoteleboshetelele, iryondorokota ya masendedede, iryabasondarabashakalala, eryakata ya masonderoboshetelele, iryapata ya masendedede, walioleta magonjwa kwenye maisha yangu leo najitenga nao, najitenga nao, najitenga nao. Ikarabatondaramashata, ekarapato ya mosekalalaba, eryakoshen.
Na watenga watu hao, na watenga na dhambi, na watenga na uovu, na watenga kwa jina la Yesu, na watenga kwa namna ya rohoni, na watenga na magonjwa, na watenga na udhaifu, na watenga na mabaya, na watenga na ajali, na watenga kwa jina la Yesu. Ikarata ya masandarabo, iryapata ya masandarabo, iryaposhakala ya masandarabo, iryapotelele masandarabo, iryabasandara shakalala, iryapakatara masandarabo. Na watenga na uovu wa Sodoma na Gomora, na watenga na kila aina ya dhambi, na watenga, na watenga, na watenga, na watenga na tamaa, na watenga kwa namna ya rohoni. Ikarata ya masandarabo, iryapashata la mama, iryakoshaka ya patendelele, irokota ya masandarabo, iryapata ya mama, na watenga na dhuluma. Ikarapotondoroboshaka, ikarapata ya mama, na watenga na kushindwa, na watenga na roho za kushindwa, na watenga na roho za kushindwa, na watenga ikarata ya masondo, na watenga na roho za uharibifu, ikarota ya masondo, ikata ya masanta lalaba, iryapashaka ya barendere, indorabashando, herekata ya masondo bashaka, na watenga na roho za chuki ramosando boshata, indarabasando E Bwana, ukae nasi, ukae nasi milele. E Bwana,
Nami ukae nami
milele. E Bwana, ukae nami, ukae nami milele.
E Bwana,
Ninaomba ukae kwa dakika chache tumtolee Mungu sadaka zetu. Tutaendelea na maombi yetu kwenye mkesha, maombi ya kufungua njia tutaendelea nayo kwenye mkesha wa leo kuanzia saa 4:30. Kwa hiyo nataka nikuache mapema ili ukajiandae kwa ajili ya mkesha. Kamata sadaka yako nzuri mkono wako wa kuume ili tumtolee Mungu sadaka zetu. Lakini ni muhimu kukumbuka ya kwamba njia ya mtu inaweza ikafungwa na Mungu au ikafungwa na waviziaji. Kwa ajili ya njia iliyofungwa na Mungu, ili njia hiyo ifunguke inabidi utubu na kukiri ya kwamba ulikosea. Lakini kwa njia iliyofungwa na waviziaji inabidi umpige yule mviziaji na kumwondoa. Lakini ni muhimu kabla hujaondoka kwenda kwenye njia yoyote, umuombe Mungu akuonyeshe njia iliyonyooka isiyokuwa na waviziaji. Hebu kamata sadaka yako tumtolee Mungu. Baba, katika jina la Yesu, nimekamata sadaka yangu leo, sadaka ya kufungua njia, sadaka ya kunionyesha njia iliyonyooka isiyokuwa na waviziaji, isiyokuwa na kona kona nyingi njiani. Baba, ninaomba sadaka hii ikafungue milango, ifungue milango pekee ambayo wewe umekusudia mimi kuingia, na kuifunga milango mingine yote iliyowekwa mbele yangu na adui. Mimi leo ninachagua kufuata njia yako. Nimechagua kuachana na kila uovu ambao utanikosesha.
Kama vile Abrahamu alivyoamua kuachana na ndugu yake Lutu, ndipo ukasema naye. Ninaomba Bwana useme nami kupitia sadaka hii, itakapogeuka kuwa harufu njema mbele ya kiti chako cha enzi, basi nisikie sauti yako ikiniambia, mwanangu, hii ndio njia uiendee. Kwa maana umesema katika neno lako ile Zaburi ya 32 ya kwamba utanionyesha njia nitakayoiendea, utaniongoza, utanishauri na macho yako yakinitazama. Baba, ninaomba haya yote yatimie juu ya maisha yangu na maisha ya watu hawa. Ninabariki kazi za mikono yao, ninabariki afya zao, ninabariki familia zao, ninabariki kila watakalolitenda lililo jema, na malaika wa kuwalinda na kuwatunza. Ninakuagiza kuanzia leo uwatunze, uwalinde, uwaongoze katika njia sahihi, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen. Basi karibuni tumtolee Mungu sadaka zetu. Wanarudi kwenye hema zao mbalimbali. Inaagiza malaika watakatifu uwalinde, uwatunze, uwapiganie na kuokoa na kila uovu. Na wale ambao wanabaki katika nyumba yako kuomba kwa ajili ya mkesha, ninaomba nguvu, uweza, mamlaka, mkono wa Roho Mtakatifu uwe juu yao. Wakiomba ujibu, watakapokutafuta wakuone. Ninabariki kifungua kinywa kilichoandaliwa, ninakitakasa na kukipatanisha na miili yetu. Kila mtu atakayekula kigeuke kuwa afya, aliyekuwa na tatizo la aina yoyote kigeuke kuwa uponyaji, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mtu aseme amen. Amen. Basi Mungu akubariki. Wale ambao tunabaki kwenye mkesha, tujiandae. Saa 4:30 kamili tutaanza mkesha wetu. Lakini kama una sababu yoyote ya kwenda nyumbani, basi Mungu akutangulie, usigombane njiani. Wasalimie watu wanne watano, waambie ninakupenda na utapata raha sana. Kesho tunaendelea na mfungo wetu, tutamaliza kesho. Oh, kuna watu ambao wana zaka. Kama una zaka yako tafadhali pita huko mbele. Mtu mwingine mwenye zaka please. Mwingine anayetaka kumtolea Mungu zaka au shukrani maalum. Baba, katika jina la Yesu, binti yako ameleta zaka yake katika madhabahu yako takatifu kama ishara ya uaminifu. Na mimi kwa uaminifu huo ninambariki, ninaagiza milango ya baraka ibaki wazi. Fedha, ukimwona huyu umfuate, ukae kwake, utulie naye, aongezeke, azidi sana mpaka atakapokuwa mkuu sana, aongezeke mpaka adui zake watakapomwonea wivu, katika jina la Yesu, amen. Baba, zaka hii ni alama ya uaminifu wa kijana huyu. Mwanao ameleta zaka hii kwa sababu ya ahadi ambayo umeweka kwenye zaka, ya kwamba akikutolea zaka utambariki. Ninambariki, ninamkemea yule alaye, kila atakayeinuka kinyume chake kula kazi ya mikono yake, ninakukemea kwa jina la Yesu. Ninafungua milango, milango ya fedha, milango ya elimu, milango kila atakalolifanya. Ninaibariki mikono yake, mikono iwe na uwezo wa kugeuza kila kinachokaribia kufa kirudi katika uhai, na kila kilichoharibika kiwe vizuri tena. Mikono igeuze kila chuma kugeuka kuwa dhahabu na udongo kuwa chuma, katika jina la Yesu, amen. Karibuni tumtolee Mungu sadaka zetu. Alafu bahati mbaya muda haujatosha kukueleza ndoto yangu. Si nikueleze kesho, lakini kesho ni siku ya mwisho. Biblia inasema ni bora mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Yaani yale maombi uliyoomba Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, leo Ijumaa, kesho sasa ni bora kuliko siku zote ambazo ulikuwepo. Kwa hiyo make sure na kuwepo. Tutakuwa na maombi mafupi sana, alafu baadaye tutafanya maandalizi kwa ajili ya ibada ya Jumapili.
Alafu Jumapili tutakuwa na meza ya Bwana. Itakuwa ni nzuri, hujawahi kuona. Tukimaliza meza ya Bwana tunakula Pasaka hapa hapa. Tutakuwa na chakula, yani tunakula cha rohoni na cha mwilini. Kwa hiyo Pasaka ninakukaribisha hapa hapa nyumbani kwa Bwana. Na kama kuna mtu mwingine ambaye yuko nje, mkaribishe, mwambie mchungaji anakukaribisha kwenye Pasaka. Kwa hiyo tutakula Pasaka hapa hapa pamoja. Amen. Na tutamaliza mapema. Kwa hiyo kwenye saa 9 hivi tutakuwa tushamaliza kula Pasaka. Wale wanaotaka kutembelea shangazi, mjomba na kwenda kwenye mambo mengine bado utapata nafasi ya kwenda. Basi Mungu akubariki. Tukutane kwenye mkesha.